Alichokifanya Harmonize baada ya kuingia studio na Awilo Longomba ndio kimekuwa gumzo. Achana na kwamba ameweza kumshawishi Awilo Longomba ili kuweza kufanya naye moja kati ya kolabo ambayo ni kolabo kubwa sana na ikitoka itakuwa kubwa hata zaidi, lakini kile ambacho amekifanya baada ya kuingia naye studio ndio kumekuwa story kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hususa ni watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize kwa kile ambacho amekuwa akifanya mara kwa mara. Harmonize amekuwa akipambania kombe ili kuweza kufikisha muziki wake ambao anauita ni muziki wa Afro, unajua zile anataka kufikisha kwenye sehemu kubwa zaidi. Sasa Harmonize amefanya moja kati ya jambo kubwa sana na ni jambo ambalo limeweza pia kuwashangaza watu wengi sana baada ya yeye kuweza kuwa karibu na Awilo Longomba na kuwa studio na kufanya jambo katika studio ya Konde Gang. Ni moja kati ya kitu ambacho pia anatakiwa kupewa pongezi na watu wengi sana wameweza kumpa pongezi kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Sasa tunafahamu baada tu ya Harmonize kwenda kukutana na Awilo Longomba, kitu ambacho aliweza kufanya mara ya kwanza, aliweza kumpigia magoti na kuonyesha appreciation ambayo ilikuwa ni kubwa sana, na kuonyesha pia kwamba ana respect kile ambacho aliwahi kukifanya na anaendelea kukifanya Awilo Longomba. Kwa hiyo aliweza kumsujudia na watu wengi pia wameweza kuzungumzia kuhusiana na hicho kitendo ambacho Harmonize aliweza kukifanya na kimekuwa pia gumzo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wengi pia wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiko. Lakini achana na hiko, kuna kikubwa zaidi kupitia yeye Harmonize ameweza kufanya jambo zito hata zaidi. Lakini maoni ya watu wengi sana yamekuwa ni kuhusiana na Harmonize kuweza kuchukua pointi tatu muhimu kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana walikuwa wanahisi Harmonize kaweza kuchafuliwa kwa ukubwa hata zaidi, na imekuwa ni story kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akizungumza katika upande wake, na kila mtu pia amezungumza kile ambacho anahisi kina maana ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Kuna wengine wanasema Harmonize amechafuliwa na hivyo basi anapoteza kabisa ile hali ambayo alikuwa nayo, na kuna wengine wanasema kwamba Harmonize hawezi kupotea, lakini pia kwa hiki ambacho ameweza kukifanya kimetoa tafsiri kubwa kwamba ana uwezo wa kuendelea kufanya vizuri ingawa kuna mambo ambayo sio mazuri yanaendelea kuhusiana na yeye. Kwa hiyo kumekuwa kuna maoni mbalimbali. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize yeye ameweza kuposti picha kadhaa ambazo zinamuonyesha akiwa pamoja na Awilo Longomba. Ni zaidi ya picha 10 hivi ambazo ameweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na zikionyesha yuko na Awilo Longomba Konde Gang na wakifanya jambo lao kuhusiana na project ambayo yeye Harmonize anakuja kufanya naye Awilo Longomba baada ya kipindi kirefu tumemwona Harmonize hajafanya kolabo na msanii mkubwa yeyote hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Amekuwa akifanya na wasanii ambao mara nyingi tunaona ni wale wale wakiwa wakifanya kazi kila siku, akiwemo Angela pia amefanya naye kazi, Ibra kutoka Konde Gang, lakini pia Country Boy ameweza kufanya naye kazi. Sasa ameposti hizo picha na akaandika Night to Remember, akaweka bendera, lakini pia akamuita Awilo Longomba legend. Sasa ni vitu ambavyo vimekuwa vikubwa hata zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa mziki wetu wa Tanzania unapopata kolabo kubwa kiasi hicho ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinakufanya wewe uendelee kuwa kwenye level za juu hata zaidi na kuwa nominees kwenye baadhi ya vitu ambavyo watu wanakuwa vinakuwa vinatokea. Unajua kuna matuzo manini, kwa hiyo kama watu hawakuoni unafanya kazi kubwa, hata kuwa nominees unakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unakuwa uonekani. Sasa kwa Harmonize kuweza kufanya kazi na Awilo Longomba, na imekuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki mbalimbali, pia inaweza ikamfanya yeye akaenda sasa huko kwenye matuzo na vitu kama hivyo. Lakini pia kuandika kwake hivi ni kuonyesha respect kubwa sana kwa Awilo Longomba, kuonyesha kwamba anakubali kile ambacho anakifanya na kuonyesha pia kwamba anaheshimu sana mziki wa Awilo Longomba, mbali na kwamba kumekuwa kuna maneno mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vitu vingi. Tunafahamu saizi utimu umekuwa ni mkubwa sana, kwa hiyo mambo baadhi ambayo yanakuwa yanaendelea sometimes yanakuwa ni ya kweli, lakini pia kuna muda yanakuwa ni changamsha Instagram huko au tuchangamshe ili watu waendelee kufuatilia masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa Harmonize kufanya kazi na Awilo Longomba, kwa upande wako wewe ambaye umekuwa ukimfuatilia, unampa max ngapi? Kitu gani ambacho unakiona? Ni nini ambacho unaweza ukasema kuhusiana Tobo ambalo ameweza kulipata Harmonize, mbali na kwamba kumekuwa kuna asilimia kubwa ya watu ambao wanasema kitu ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize na Kajala na Paula huenda kikampoteza kwenye ramani, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Nataka nisikie maoni yako kuhusiana na hiki, lakini pia usisahau tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii as Bongo Touch.